Idarus. Hapa tuko katika kijiji cha Ndumi hapa Tanga, ambapo leo tumebahatika kumtembelea mama yetu ambayo kama mnavyomwona katika picha, ambaye alitufikia ofisini kwetu kutueleza shida zake, matatizo alikuwa nayo. Tukaamua tuje tumtembelee mama yetu, tumjue hali yake iko vipi, ili tumwombee msaada kwenu nyinyi mpate kumsaidia mama huyu kutokana na matatizo ambayo ameweza kusaidia. Kwa hiyo mama kama mnavyomuona, mazingira yake kama mnavyoona. Kwa hiyo tuomba mama, hebu mama, jina lako nani?
Mwantumu Yusufu.
Mwantumu Yusufu. Hebu jieleze kidogo mama, labda huenda akatokea mtu yote katika miongoni mwa watu wema akaguswa na hili. Hebu jieleze kidogo mama, jina lako na historia yako.
Mimi ni mjane, sina mume, sina lolote na uwezo sina, hichi chakula changu pia ni cha shida, matatizo mengi, sina kazi, sina baadhi, nataka tu nisaidiwe kuhusu makazi yangu nikae, sina makazi mazuri, shida tupu.
Ndio. Ndio. Sawa. Okay. Ndugu zangu, kama vile alivyojieleza mama yangu kwamba mama yeye ni mjane, chakula chake ni tabu, malazi yake ni tabu, kwa sababu nyumba kama mnavyoiona hivi jinsi hali yake ilivyo, mazingira kama mnavyoyaona yalivyo, mama anaishi humu. Na vile vile tukiingia katika nyumba yake hii ni uhalisia kabisa, kama mama mazingira yake ni tabu na ni shida kabisa. Nyumba inaonekana inavuja, yani mvua yote inaponyesha maanake mvua inaingia hapa ndani. Vile vile tukiangalia mazingira yake ya malazi pia bado ni shida. Godoro chakavu, anaonekana na sehemu anafanya ibada, lakini pia tayari unaona mpaka nje mazingira yalivyo, anafanya ibada lakini bado ni sehemu ambayo ni dhaifu kabisa. Hapa ni chumbani ambapo anafanya mama na analala. Kwa hiyo tunamwomba muhisani yote aweze kumsaidia mama huyu kadiri ya uwezo wake, ili mama aweze kustirika, aishi katika mazingira ya kibinadamu. Vile vile mnaona choo cha mama kilivyo, yani maana yake mama anajisaidia porini, hana choo mama. Jumla mama anajisaidia porini na hapa ndipo anapooga. Kwa hiyo kwa kweli si mahala salama. Vile vile kama mnavyoona hapa, mama huyu ana mradi wa anakusanya chupa hizi, ambapo kwa kweli chupa hizi hazina faida kutokana kwamba ukipima kwenye kilo hazina uzito wa aina yote, lakini kutokana na mama ameonyesha jitihada, sisi tunatoa wito jamii iweze kumsaidia mama huyu, kwa kuwa mama huyu anaonyesha kwamba ana jitihada sana mpaka akaweza kuweza kutengeneza chupa hizi, anakusanya, anauza. Kwa hiyo leo atapata muhisani wa kuweza kumpatia mtaji, ni dhahiri kabisa mama huyu anaweza kujikomboa kutokana na shida, kwa sababu hakuna ambaye atakusaidia msaada ambao endelevu, kila siku akuletee chakula, kila siku akuletee labda mchele, sukari, hapana. Bali mama huyu inahitajia awezeshwe kutokana na hali ya kiuchumi, hali yake ambayo mama huyu ni mjane, kwa sababu ameonyesha juhudi kwamba leo hii amekusanya chupa hizi, anauza, anakusanya, anauza, anaokota, lakini bado hii haiwezi kumsaidia kuishi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii iweze kumwangalia mama huyu katika kumsaidia ili aweze kujikomboa katika maisha yake. Kutoa ni moyo, sio utajiri.